Na akaretain hiyo nambari yake akaendelea kuwa nambari moja. Huwa unajiangalia unasema, na hii magonjwa yangu nimeweza kuweka kitu kwa madhabahu. Praise the Lord. Kuna watu sadaka ya kila aina, yeye bora amekuja kanisani. Kuja kanisani haitoshi. Yeye bora amehudhuria ibada, ameimba, ameruka, haitoshi. Anza kujiangalia mpendwa, anza kujiassess. Usikae kwa muda, umekuwa kwa ministry ya TJIC, umekaa nami, umesema apostle every time, lakini bado magonjwa, bado umaskini, bado kazi sipati, bado. Praise the Lord. Are you a giver? Ndio maana Malaki 3 mlango wa 3 mstari wa 9, 10 na 11 inasema, mnijaribu katika matoleo yenu, muone kama sitawabariki, kama sitawafungulia malango iliyofungwa. Are you a giver? Praise the Lord. Inua tu mkono wako juu. Baba, natangaza baraka, natangaza ushindi kwa ajili ya matoleo haya. Kwa yeyote ambaye ametoka ameweza kutolea sadaka hizi, ninanena baraka, nanena ushindi, ninanena uwezekano. Jina lako lipewe sifa na liinuliwe, jina lako likaabudiwe Baba. Kwa yeyote amekuikia kwa madhabahu haya kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya huduma yako, Baba mbariki, ukamuinue, ukamtende mema. Kama ni magonjwa ukabariki. Unasema katika sadaka zetu ndipo Baba unakemea mharibifu. Kemea kila mharibifu, kemea kila magonjwa, kemea kila laana, kemea kila roho, kemea kila majini, kemea kila anga zote, kemea kila falme zote kupitia kwa sadaka hizi. Hawatakuwa maskini. Katika jina takatifu ninaomba nikiamini. Kuna yeyote ana a special offering type, thanksgiving, sacrificial offering, love offering? The Spirit of God inaniambia tu kwamba nataka niombe na wewe. Kimbia tu hapa kama kunaye. I just want to pray with you. Hakuna. We just want to worship the Lord. Tunapomleta mnenaji ambaye anaenda kuzungumza na sisi, andaa tu moyo wako. Waimbaji, tualike tu uwepo wa Mungu wakati mnenaji anafika mahala hapa. Itakuwa ya baraka na ya ushindi. Just lift your hands. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani sana, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani sana, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima.
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo
Yesu asifiwe. So neno hili linapoenda kupita juu ya nafsi yako, wacha likapate nafasi ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Baba, tunakushukuru ni kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya dakika hii, Jehova Jireh.
Asante Yesu.
Wanasifa ninawakabidhi mkononi mwako.
Bwana.
Kila nafsi ambayo iko tayari kusikiza neno hili, Jehova, ninasema kwamba ni asante.
Asante Yesu.
Niko hapa Jehova, ukanitumie kama chombo.
Tumia Yesu.
Jehova, futa yaliyo yangu, ukaachilie yaliyo yako. Uachilie ufunuo zaidi ndani mwangu, Mfalme. Ninanena hayo kwa jina la mwanao Yesu Kristo.
Amen.
Pigie tu Jehova makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Ambia tu mtu ya kwamba karibu kwa ibada mara tena. Geukia mwingine umsalimie, mwambie kwamba karibu ni kwa ajili ya neno. Tunapoendelea kusalimiana, tafuta Biblia yako, kalamu. Kwa niaba ya wageni, naitwa Pastor Shila Anzemo, nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Nasema kwamba wageni wote karibuni sana, tukaweze kutembea pamoja. Bwana asifiwe. Na isiwe tu kwamba ni mwanzo na mwisho, bali tunasema kwamba mlango huu uko wazi, karibu kila siku. Bwana asifiwe. Kama TJIC Ministry tunapenda sana wageni, na ndio sababu unaona nawaambia kwamba mkaribie tena na tena. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninahitaji tu kusikia amina kutoka kwako. Najua kwamba masaa yameenda, lakini nitajaribu jinsi ninavyoweza. Nitumie muda mfupi sana, manake najua kuna ushirika bado unatungoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepata kalamu yako, andika Overcoming the Storms. Wale wako na Biblia, fungua Luke chapter 8, 21 to 25. Luka 8:21 tufike 25. Ukifika pale unasema amina. Amen. Ukifika pale unasema amina. Wa mitambo mtaongeza sauti kidogo. Bwana asifiwe. Nimesema Luka 8:21 tutafika 25. Tuko pale? Amen. Overcoming the storms. Nitaanza tu na swali ya kwamba umekuwa ukisikia kwamba storms, unaelewa storm ni nini kwa maisha yako? Bwana asifiwe. Kuna mtu anaelewa kitu storm? Kwa Kiswahili wanaita mawimbi ama wimbi. Ama ni mara ya kwanza tunasikia? Kuna yule anaweza jaribu? Vijana, najua si mara ya kwanza tunasikia kuhusu storm. Na mimi nimekuja tu na lengo ya kwamba overcoming the storms. Sasa tuanze na huku alafu nimalize na huku.
Nani ataokoa upande huko? What is a storm? Ama mawimbi ni nini? Kabla tusome huo mstari, kuna yule atajaribu? Yeah.
Ni upepo mzito unaovuma baharini.
Nasema ni upepo mzito uvumao baharini. Mwingine? Upande huu, upande wa post huu. What is a storm? Najua hata mko na smartphone, mnaweza Google. Ama mna data pia. Yes. Brother Samuel, storm ni nini? Unaweza sema hata kwa Kiswahili. Bwana asifiwe. Tutaenda na vile Peter ametueleza kwamba mawimbi ni upepo mzito uvumao baharini. Bwana asifiwe. Ya kwamba sio kwamba ni kitu ambacho kitakuja kwa upole. Bwana asifiwe. Hiki ni kitu ambacho kinakuja na kitakufanya kwamba kama huna nguvu utaanguka chini. Bwana asifiwe. So ndio nimekuja na hiyo topic ya kwamba overcoming the storms, ya kwamba wakati huu upepo mzito unakuja, how do you overcome it? Sababu unajua upepo ukianza kuvuma hapa saizi, ukipata hauko strong, lazima kuna watu wataanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. So kama umefika pale, soma kwa lugha ya Kizungu kisha tuingie kwa Kiswahili. Luke 8:21-25. Wenye wako na Biblia ya Kizungu. Hakuna? Hata kama uko na simu unaweza soma tu bado.
Luke chapter 8,
21-25.
1 to 5, and it says, And he answered and said unto them, My mother and my brethren are these which hear the word of God and do it. 22. Now it came to pass on a certain day that he went into a ship with his disciples. He said unto them, Let us go over unto the other side of the lake. And they launched forth. 23. But as they sailed, he fell asleep. And there came down a storm of wind on the lake, and they were filled with water, and were in jeopardy. 24. And they came to him and awoke him, saying, Master, Master, we perish. Then he arose and rebuked the wind and the raging of the water, and they ceased, and there was a calm. 25. And he said unto them, Where is your faith? And they being afraid wondered, saying one to another, What manner of a man is this? For he commanded even the winds and water, and they obey him.
Amen. Bwana asifiwe. Kiswahili, tujaribu kuokoa muda tafadhali. Nataka kutumia muda mchache sana.
Luka 8:21 hadi 25. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. 22. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. 23. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. 24. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia.
Akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. 25. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji, navyo vyamtii?
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu mawazo imeenda kule nje. Tafadhali naomba kwamba turejeshe mawazo yetu kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu na wanafunzi wake walikuwa pale kwenye merikebu. Bwana asifiwe. Walipokuwa wako pale, ikawa ya kwamba upepo mkubwa ukaja. Bwana asifiwe. Ukaleta wasiwasi kwa wale wanafunzi. Lakini unapoendelea kusoma pale, Biblia inaniambia kwamba na walikuwepo na Yesu Kristo kwenye merikebu. Bwana asifiwe. So kabla tuendelee, and before you overcome all the storms in your life, ask yourself, do you have Jesus? Katika hiyo merikebu yako ambayo uko ndani, unaye Yesu Kristo ama uko na nini? Bwana Yesu asifiwe. Manake Biblia inaniambia kwamba walikuwa kwenye merikebu wanaelekea kule, lakini ikafika mahali pale ambapo sasa upepo mkubwa unakuja unavuma, na huu upepo mkubwa ambao unavuma, hayo ndiyo mawimbi ambayo tunamenyana nayo katika maisha yetu. Hizo ndizo shida ambazo tunakumbana nazo kila kuchao. Hizo ndizo vitu zinatufanya kwamba hatuwezi tukasonga mbele. Ni kwa nini? Ule uzito wa mawimbi unatufanya kwamba hatuna nguvu. And now ask yourself, how do you overcome all those storms? Bwana Yesu asifiwe. Manake haya mawimbi yanapokuja, yakikupata ya kwamba you are not strong, hauna ile nguvu, hauna udhabiti, una msukosuko katika maisha yako, hapo ndipo utapata ya kwamba huwezi ukastahimili majaribu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So katika hali ambayo uko ndani, ninataka uanze kuangalia katika hii merikebu ambayo uko ndani, katika hii boti ambayo umeabiri ndani, katika hii safari ya wokovu ambayo uko ndani, je, ni nini kitakusaidia ili uone ya kwamba unastahimili majaribu, ili uone ya kwamba unastahimili zile shida zote ambazo zinakuja? Manake mimi siwezi nikakwambia kwamba utaishi duniani na ukose changamoto, nitakuwa ninakudanganya. Manake humo duniani lazima kunazo changamoto, lazima kuna mambo ambayo utapitia, na hayo mambo tafuta mbinu mwafaka ambayo itakuwezesha kushinda hayo majaribu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waweza kuwa tu hata umeketi na unaanza kujihisi mambo hayaendi sawa, mambo hayako jinsi unavyotaka. Hayo ndiyo mawimbi ambayo tunazungumzia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
So swali langu bado nakuuliza, katika merikebu yako Yesu Kristo yuko ndani ama yuko? Katika hii safari yako ya wokovu Yesu Kristo yuko ama hayuko? Bwana Yesu asifiwe. Manake iwapo utaabiri kwenye merikebu na umemwacha Yesu Kristo nyuma, ninakuambia ya kwamba kuna uwezekano mambo yataanza kuyumbayumba, merikebu haitakuwa inasonga. Na ndo tunasoma pale ya kwamba wanafunzi walikuwa na Yesu Kristo, lakini bado merikebu iliyumbayumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unaweza kuwa uko na Kristo lakini bado merikebu ya yumba yumba.
Uh-huh.
Ni kwa nini? Hujagundua umuhimu na udhamana wa kuwa na Yesu Kristo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu wengi wanasema kwamba nimeokoka, ninaenda kanisani kila Jumapili, lakini shida haziwaachi. Changamoto ni usiku na mchana. Ni kwa nini? Hawajatambua umuhimu wa Kristo ndani mwao.
Uh-huh.
Hawajatambua ya kwamba nikiwa na Yesu Kristo ninayo mamlaka. Hawajatambua ya kwamba Yesu anaweza akanyamazisha mawimbi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mchana wa leo ninataka ugundue ya kwamba katika yale mawimbi ambayo yanaingia katika nyumba zetu, zile shida zote Jireh, unaweza Jehova Jireh, unastahili Jehova Jireh, hakuna Mungu mwingine unastahili wewe Jehova Jireh. Bwana asifiwe. Kwa imani moja tutaomba. Ningependa mumlete tu hapa karibu kwa hii kiti hapa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo unaweza. Hakuna Mungu mwingine aliye zaidi ya wewe. Jehova Jireh, tunakabidhi huyu dada mikononi mwako. Unamjua vema Jehova Jireh. Hakuna mwingine zaidi ya wewe Jehova. Vita anavyopigana Bwana wa majeshi sio vita vya mwili Bwana. Nasi tunatangaza damu yako, tunatangaza uwezekano, tunatangaza kufunguliwa Jehova Jireh, na kila mamlaka uliyotupa tunasimama kinyume na kila nguvu zote, kila miinuko yote, watu walioishiwa nguvu, watu wasiopenda Jehova kazi yako, tunawanyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana, simama pamoja naye, kamtie nguvu tena Baba, kampake mafuta yako Jehova. Wanaomtizama Jehova Jireh, wacha wakaone mwanga wako ndani mwake. Tunafuta kila giza ndani mwake, tunafuta kila damu za ukoo, tunazinyamazisha Baba katika jina la Yesu Kristo. Tukaendelea kuketi tunapoendelea na ibada hii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Luka 8:21 hadi 22. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Ikawa siku moja alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji. Wakawa katika hatari. Wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii? Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaongelea kuhusu overcoming the storms. Na nimekuambia kitu ya kwanza ya uelewe ya kwamba mawimbi ni kitu ambacho usidhani ya kwamba kitakuja kwa upole. Lazima kitakuja na kitakukosesha nguvu. Kitafanya uogope. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo mawimbi. Those are the storms. Na sasa swali ambalo nimekuuliza ni kwamba wakati haya mawimbi yanakuja, ni jinsi gani utamenyana nayo? Hawa walikuwa katika merikebu na Yesu Kristo. Na wacha nikwambie kwamba mawimbi hayaogopi Kristo. Bwana asifiwe. Mawimbi hayakuogopa ya kwamba katika ile merikebu kuna Kristo. So usifikirie kwamba hata ukiwa hapa kanisani mawimbi yatakosa kuja. Yatapata nafasi ya kuingia. Usifikirie hata katika ile ndoa uko ndani usiku na mchana unacheka yatakosa kuingia. Yatafika. Bwana asifiwe. Kile ambacho Kristo ananifurahisha pale mwisho anasema ya kwamba, je, imani yenu iko wapi?
Wapi? Mnataka kuniambia kwamba hamuwezi mkanyamazisha haya mawimbi? Mnataka kuniambia ya kwamba haya magonjwa yanayowatesa kila kuchao hamwezi mkamenyana nayo? Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Kristo anauliza wanafunzi wake ya kwamba where is your faith? Mumehubiriwa Injili ndio, lakini je, imani mnayo ama hamna? We will only overcome storms if we have faith. Bwana asifiwe. We will only overcome the devil if we have Jesus Christ and faith. Bwana asifiwe. Manake Biblia inanihimiza, inaniambia ya kwamba na yeye aniaminie, ya kwamba ukiamini katika Kristo hivyo ndivyo utayashinda. Lakini haimaanishi ya kwamba unakuja hapa unasema ya kwamba kwa jina la Yesu. Manake Biblia pia inakataa, inasema kwamba na sio wote wasemao Bwana Bwana wataingia. Bwana asifiwe. Yaweza kuwa unaingia hapa unaimba vizuri, unanena kwa ndimi, lakini bado utakosa kuingia. Imani. Bwana Yesu asifiwe. Overcoming the storms. We will only overcome the storms if you have faith. Inamaanisha ya kwamba Kristo aliposimama alisimama na imani na akasema ya kwamba peace be still. Bwana asifiwe. Akanyamazisha haya mawimbi. Maanake wanafunzi walikuwa pale, Biblia inaniambia kwamba na walikuwa wanaume. Bwana asifiwe. Yaani ni wanaume wakubwa wenye misuli, hawawezi wakanyamazisha mawimbi, wanaamua kwamba wakimbilie yule ambaye lala. Cheko ni wasako. Bwana asifiwe. Sako ambayo uko nayo inakuwezesha kunyamazisha mawimbi. Sako ya wanafunzi hawa ilikuwa ndani ya Kristo ambaye aliwezesha kunyamazisha mawimbi. Bwana asifiwe. Ya kwamba watu ambao wanatuzingira, yaani nilipata hapo kuelewa ya kwamba watu ambao wananizingira ni lazima wawe watu ambao wanaweza nipea msaada. Ya kwamba si kwamba niko na huyu dada na hanisaidii, lazima nirudi huku nisaidike kwa huyu kaka. Cheko ni wasako ya kwamba wakati umeketi na huyu unasaidika ama hakuna faida. Wakati hawa wanafunzi walikuwa pale, walielewa ya kwamba msaada wetu uko kwa huyu ambaye analala, haijalishi ako katika usingizi vipi, lakini tunaingia pale, tunamtoa kwa usingizi, lazima aamuke na tumwambie ya kwamba tunaangamia Bwana. Bwana asifiwe. Wakati unaangamia unakimbilia wapi? Unajua, nilikuwa pale nje nikawa ninasikiza ushuhuda wa huyu dada, nikasikia nguvu inaniisha. Bwana asifiwe. Nilisikia kwamba sina nguvu tena, na nilipoingia hapa nikapata anatokwa na machozi. Bwana asifiwe. Yamaanisha kuna wakati alikuwa kwenye mawimbi, kuna wakati mawimbi yalibisha kwa merikebu yake. Bwana asifiwe. Yakataka kuleta msukosuko, lakini akakimbilia kwa Yesu. Si unasikia mwenyewe anasema na alipiga magoti, akaitisha Yesu Kristo, akasema ya kwamba ulinipa mwana na sitaruhusu aende. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na si mnaona ni ushuhuda ulio hai. Licha kwamba ako na alama, lakini bado ako sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mawimbi wakati mwingine yanaweza kufanya uingie katika dhambi. Yanaweza kufanya uingie mahala ambapo hukutarajia kuingia. Lakini siku ya leo ninataka kunena na mtu ya kwamba haya mawimbi yanapokuja lazima uwe tayari kuyastahimili. Lazima uwe na ile imani ya kusema ya kwamba yamekuja, ndiyo lazima nitamenyana nayo. Lazima nitapigana nayo. Manake vita twapigana sio vita vya kimwili. Vita tunavyopigana ni vita vya Roho Mtakatifu, na tunajua kwamba anaweza tusaidia, anaweza tupitisha, anaweza tufanya tukapenyeza na tukasonga. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hawa walikuwa kwa merikebu, si kuna watu walikuwa huko kando, walikuwa wanaona, na niko sure walikuwa wanasema hao wameshakufa.
Manake inasema upepo ulikuja mkubwa kwenye tufani, na ulipofika pale ulikuwa unawayumbisha. Wakati ulikuwa unawayumbisha hivyo, kuna uwezekano walikuwa karibu wanazama, lakini mawazo yao waliwarudisha pamoja, wakasema ya kwamba tumetembea na Kristo na tumekuwa tunaona yale anafanya, so lazima tumkimbilie tena, tuseme ya kwamba tunaangamia. Wakati unafika ambapo wewe mwenyewe huwezi ukasonga mbele, unaona ya kwamba kuna mawimbi yameingilia huduma, kuna mawimbi yameingilia jamii. Ni nini ambacho huwa unafanya wewe kama Mkristo? Wakati mawimbi yamekuja unafanya nini? Have someone in your life mwenye unaweza kimbilia. Bwana asifiwe. Kuwa na mtu ambaye unaweza kimbilia katika maisha yako, ya kwamba yamekuja ni mazito, na katika sako yangu yote nikiangalia katika mzunguko wale wote wananizunguka, nimeangalia sioni ambaye anaweza nisaidia, lakini nikiinua macho yangu juu, ninatazama pale milimani, ninaona msaada wangu unatoka juu mbinguni. Siwezi nikakimbilia wanadamu, siwezi nikakimbilia yeyote. Naweza kimbilia dada yangu akaniacha, nikakimbilia ndugu yangu akaniacha, lakini nikimkimbilia Yesu Kristo bado nitapata nguvu. Yawezekana nitakosa vitu nitapata, lakini katika Kristo bado ninayo furaha. Bwana Yesu asifiwe. Overcoming the storms. Cha kwanza nimesema lazima uwe mtu ambaye una imani. Cha pili, uwe mtu ambaye unaangalia kwenye mzunguko wako wa watu ni nani ambaye unaweza kimbilia. Bwana asifiwe. Na sisi kama ambao tunaamini katika Kristo hatukimbilii wanadamu, tunakimbilia pale msalaba upo, ya kwamba alisema na yote yamekwisha. Bwana asifiwe. Ikiwa mwenyewe alituambia kwamba ana yote yamekwisha, mbona unahangaika? Ni nini kinakusumbua? Bwana asifiwe. Tazama mlimani, msaada wako utatoka kule. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie yanakuja vipi, yatakuja. Na ile ambalo umepita, shukuru Mungu, manake kuna lingine linakuja. Na sasa ni wewe ambie Mungu, sijui lile linakuja, lakini naomba uniweke niwe na nguvu nikaweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zingine huwa ninaangalia zinafanyika, ninashindwa ni kwa nini zinafanyika. Bwana asifiwe. Lakini ninaporudi kwa maandiko ninahimizika, manake Biblia inasema yanaitendeka ni kwa ajili ya ukuu wa huyu Baba. Bwana Yesu asifiwe. So ilikuwa inajaribu kuonyesha hawa wanafunzi ya kwamba si kwamba pia nyinyi mwanze kulialia, lazima mgundue ni nani huyu ambaye mmetembea na yeye. Kuna watu tumetembea nao safari ndefu, lakini hawajaona ya kwamba wakuwe na imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumetembea na watu safari ndefu sana, tumetoka nao mbali miaka mingi, lakini wakati shida inakuja unapata wako chini. Kwa nini? Hawajaweka msingi mzuri, msingi wao haujakuwa thabiti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninahimizika sana na Mwanzo, manake Biblia inaniambia kwamba wakati Isaka alipokuwa anachimba visima, kulikuwa na watu ambao walikuwa kinyume. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hakusema kwamba ninachimba visima sababu tu ya kuchimba. Alisema kwamba lazima nikafukue vilivyokuwa vya baba yangu. Na ndio uliona kwamba mtumishi anaongelea kuanzia Friday about restoration.
Hallelujah.
So you need also to restore whatever belonged to you.
Yes.
Bwana asifiwe. Kuna mawimbi mengine unamenyana naye ni sababu you've not restored what belongs to you. Bwana asifiwe. Rejea katika hali yako ya asili, ukaseme ya kwamba ninarejesha kilichokuwa changu. Sikuzaliwa jinsi nilivyo, sikuzaliwa nihangaike, sikuzaliwa nipitie shida. Ninarudi tena kule, ninachimbua visima vilivyokuwa vya baba yangu, vilivyokuwa vya mama yangu, lazima nirejee, lazima virejee. Manake tunaishi maisha ambayo ni ya vilio kila wakati.
Asifiwe. Isaka alikaa chini akaangalia, akaona ya kwamba hii mali yote ilikuwa ya baba yangu, visima hivi vilikuwa vya baba yangu, lakini ninapoangalia vimefunikwa. Bwana asifiwe. Unapitia mawimbi sababu visima vingine ndani mwako vimeshazibwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna visima vimeshazibwa na adui, na pasipo imani mawimbi bado yatakuja. Bwana asifiwe. So we need to restore back our wells. Vile visima vilivyokuwa vyetu lazima tuvirejeshe, lazima tuvichimbue, na tutachimbua ikiwa tutakuwa na imani. Unaona ya kwamba sasa Isaka anaangalia nyuma, anaona ya kwamba ninajaribu kufungua hiki, wadui wanakuja wanaziba, anaendelea anafungua kingine, anafungua kingine. Alipofika pale akasema, yatosha jinsi nimefukua. Na Bwana akaingilia katikati. Kwa wale waelewe kwamba soma Genesis 26 utapatana na hiyo story ya Isaka na mambo ya kuchimbua visima. Bwana asifiwe. Inamaanisha alikuwa na imani, maanake babake alikuwa baba wa imani. Bwana asifiwe. So uko tu hapa, wewe unaona tu mambo hayaendi sawa, lakini uko pale umeweka bidii gani? Unajua vitu zingine lazima tuangalie kwanza, tutumie macho. Wakati umetumia macho yako vizuri, itaingia kwa akili zako na ikwambie kwamba ninahitaji nifanye hiki. Bwana asifiwe. Lakini pasipo kufungua macho, bado tu utakuwa tu pale tu, yatakuwa yanakuja yanakuyumbisha tu, yanakuzungusha tu vile yanataka. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa na mtumishi wa Mungu. Ni yule, yeye ni baba wa madhabahu haya, mbeba wa maono wa mahala hapa, na ni baba ambaye ako na imani. Je, na wewe uko na imani? Bwana asifiwe. Unayo imani ya kwamba unaweza kuombea mgonjwa na akaamka, unaweza tamkia mtu baraka na zikamwandama. Bwana asifiwe. Manake mimi wanaelewa kwamba kila ambacho kiko kwa baba yako lazima kikuwe ndani mwako, sababu ni kitu ambayo it's generational. So even in the spiritual realm lazima kwamba ikuwe it's generational, ya kwamba lazima ni possess kutoka kwa huyu baba, ya kwamba anafanya hivi, lazima pia mimi nifanye hivi. Bwana asifiwe. Je, nimekwambia katika sako yako kuna watu unatamani kuwa kama hao. Bwana asifiwe. Lakini mimi huwa naambia mtu usitamani kuwa kama apostle, tamani ukuwe zaidi ya apostle. Bwana asifiwe. Manake wakati utatamani ukuwe kama yeye, wakati unafika hapa amefika kiwango kingine. Bwana asifiwe. So ninaelewa, ninajaribu kuambia kwamba usianze mambo na comparison. Bwana asifiwe. Omba Mungu, mwambie kwamba Bwana, niko hapa, ninataka unijaze zaidi. Yaani vile niko hivi nisikuwe hivi kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Overcoming the storms. For you to overcome the storms, nimekwambia kwamba the only thing you need to have it is faith and nothing else. Faith. Bwana asifiwe. Na if umejaribu, go back to the drawing board. Ambia Bwana ya kwamba hili nalo nimeomba sana lakini sioni mabadiliko. Badilisha jinsi ambavyo unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ulikuwa unaomba tu saa moja, si ujaribu masaa mawili. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu masaa mawili matatu, manake unapofanya hivyo, hapo ndipo Bwana anatafuta chemichemi, anaingiza ndani. Anasema ya kwamba hapa lazima nifanyike, yani afanye kuwa makao yangu. Bwana Yesu asifiwe. Manake mwenyewe alituachia Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia, na tukiwa na Roho Mtakatifu yeye ndiye atatuwezesha, atatusaidia kuona yale ambayo hatujakuwa tukiyaona. Nilikuwa naongea na dada mwingine hapa jana, nikamwambia kwamba the only thing you need in your life is the spirit of discernment. Bwana asifiwe. Utaweza kujua kwamba hata kama jambo linakuja baya, mwenyewe utajua. Hutashinda unauliza watu. Bwana asifiwe. Kama utakuwa na the spirit of discernment. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari wa 25 Biblia inasema ya kwamba akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, Wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii? Bwana asifiwe. Wewe uko hapa, imani yako iko wapi? Umeweka imani yako kwa wanadamu ama wapi? Siwezi jua unaamini nini. Siwezi jua unaponiona unaamini nini ndani mwangu. Bwana asifiwe. Lakini mimi huwa nasema kwamba usiamini chochote juu yangu, lakini amini Baba yako aliye mbinguni. Yeye ndiye anajua ni mbona uko jinsi ulivyo. Ninaweza nikakwambia maneno mengi yakose kukusaidia, lakini utakapoangalia juu mbinguni na uamini Baba yako na jinsi ulivyochukua safari ya wokovu, hivyo ndivyo itakuwezesha kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Tusiweke imani yetu kwa wanadamu. Tusiweke imani yetu kwa vitu vya hapa duniani. Maanake Biblia inasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na vitu vyote mtazidishiwa. Unatafuta nini humu duniani? Iwapo ufalme wa mbinguni hautafuti, ni nini kingine unatafuta? Bwana asifiwe. Unatafuta nini? Kama hutafuti ufalme wa mbinguni, mimi ninaweza kuuliza tu, unatafuta nini? Bwana Yesu asifiwe. Maanake ukitafuta ufalme wa mbinguni, hapo ndipo utaanza kuzidishiwa. Na katika hii safari ya wokovu, ninakwambia tu ya kwamba you only need to live a righteous life. Bwana asifiwe. Kaa katika utakatifu, linda utakatifu wako, na mambo yote mengine utazidishiwa. Bwana mwenyewe anajua jinsi ambavyo utaishi. Bwana anajua jinsi ambavyo atakujalia. Lakini sikiliza tu nikwambie ya kwamba tuweke imani yetu katika huyu Baba, na yote ambayo tunayapitia tutayashinda, manake yeye ni zaidi ya mshindi. Iwapo Yesu Kristo mwenyewe aliyashinda majaribu, na sisi tunasema kwamba tunaamini katika Kristo, mbona tusiyashinde majaribu? Aliweza hata akatibuliwa mishale, akadungiliwa misumari, akaweka pale msalabani, lakini mwishowe alipozikwa, Biblia inaniambia kwamba aliweza kufufuka tena na bado anaishi, na bado anaishi. So yale ambayo unapitia hayo yasikutie changamoto. Yawezekana hata utawekwa chini, lakini ukiwa na huyu Baba bado utaamuka tena na utasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu, unajua wakati mwingine jaribu kureflect ya kwamba ikiwa Yesu Kristo aliteswa, akapigwa mijeledi, akadungiliwa misumari, wakamwekelea mishale, akawekwa pale, wakamtundika kwa mti, wakamtoa pale, wakamuingiza kwa kaburi, lakini bado aliweza kustahimili yote na akatoka. Lakini wewe jaribu linapokuja kidogo hivi, umeshakata tamaa. Bwana asifiwe. Wapendwa, tujaribu kuweka kiwango chetu cha imani juu. Tujaribu kuona tu ya kwamba haya mambo yatakuja ndio, lakini bado tunaye Baba. Tunaye huyu ambaye anaweza akatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yote yatapita. Manake Biblia inasema ya kwamba vya ulimwengu vyote vitapita, lakini neno la Bwana litasimama. Majaribu yatapita, lakini neno litabaki. Magonjwa yatapita, neno litabaki. Ya dunia yote yatapita, neno litabaki. Bwana asifiwe. Na ndio unaona ya kwamba neno linabakia upya kila wakati. Hili neno lilikuwepo kabla uzaliwe na utaliacha na bado litakuwepo. Bwana asifiwe. Manake linafanyika upya kila siku. Si pia ufanyike kuwa upya. Bwana asifiwe. Si ufanyike tu kuwa mpya na useme ya kwamba ninachukua hatua ya imani kwa kila jambo. Lazima nimshinde huyu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumshinde shetani. Mchana wa leo tu ninataka tu nihimize mtu nimwambie ya kwamba ujumbe bado ni wa urejesho, na Baba bado anarejesha. Bwana asifiwe. Baba anarejesha. Haijalishi uko vipi, anaweza akakurejesha. Iwapo utaamini na useme kwamba ninarejea na ninarejea katika njia, ninarudi, lazima nifanyike tena kama mwana chini ya miguu ya Baba.
Bwana asifiwe. Inahitaji unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kufanyika mwana na kurejea tena inataka unyenyekevu, ya kwamba ninanyenyekea tena ninarudi. Hivyo ndivyo utafanyika upya. Bwana Yesu asifiwe. So usione ya kwamba kuna vitu ambavyo katika maisha yako haviendi sawa na uko pale. Simama tu na nguvu zako useme ya kwamba ninayashinda yote, sitabaki kuwa hivi. Ya kwamba sitabaki ninalia kila wakati, sitabakia katika hizi shida ambazo ninapitia. Manake hatukuumbwa tupitie shida. Bwana asifiwe. Hatukuumbwa ya kwamba tukae pale tukiyumbayumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuliumbwa ya kwamba tukue zaidi ya washindi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unataka kuniambia kwamba shida ikitokea mahali huwezi ukasimama ukasaidia mtu, huwezi ukaombea mtu. Bwana asifiwe. Na what if apostle atakosekana hapa? Hakutakuwa na watu ambao wanaweza simama. Bwana asifiwe. Manake mimi huwa naambia watu ya kwamba kazi ambayo apostle anafanya ni kazi ya utume na ni mpita njia. Bwana asifiwe. Apostle ni mtu ambaye ni mpita njia. Bwana asifiwe. Anaweza akaitwa mahala popote sasa hivi akaondoka. Je, merikebu itabakia hivyo? Lazima kuwe na mtu ambaye atakuwa kwenye merikebu ambaye atasema kwamba hii lazima ifikishwe mwisho. Bwana Yesu asifiwe. So tusimame sana na nguvu, tukaambie Bwana ya kwamba tuko hapa na tunashika tu imani. Nitasomea tu hiyo Genesis 26 nikimaliza, sababu ya muda, na itakuwa ya baraka. 26:18 Biblia inasema kwamba Isaka akarudi akavichimbua visima, vile visima vya maji vilivyochimba siku za Ibrahimu baba yake, maana wale Wafilisti walikuwa wamevivukia baada ya kufa kwake. Ibrahimu naye akaviita majina kufuatana majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yaliyobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina kisima kile Eseki, kwa sababu waligombania. Wakachimba kisima kingine wakagombana, hicho tena akakiita Sitna. Akaondoka kule akakichimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafsi, nasi tutazidi katika nchi. Akapata kutoka hapo mpaka Beersheba. Na Bwana abariki andiko. Na Bwana abariki andiko. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Isaka akachimba kisima cha kwanza, wakagombania. Wakasema hiki ni chetu. Bwana Yesu asifiwe. Akasonga tena akachimba kingine, bado ikawa ni ile ile tu. Hakufa moyo, akachimba kingine cha mwisho, akakiita Rehobothi. Bwana asifiwe. Umechimba mara ngapi? Katika hatua yako ya imani, ninakuuliza ya kwamba umechimba mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna jinsi ambavyo umechimba katika hatua ya imani ama bado? Manake Isaka alikuwa anachimba akijua kwamba ninayo imani, ninajua kwamba vya baba yangu haviwezi vikaenda hivyo, na ndio sababu wanagombania, maadui wale wanazidi kugombania, lakini ako pale anasema ya kwamba bado nitaendelea kuchimba, manake ninayo imani, lazima vya baba yangu virudi. Niko hapa kuambia mtu siku ya leo ya kwamba kisima chochote unachokichimba kupitia kwa imani yako ni lazima kirejee, ni lazima kirudishwe, manake uko pale, watapigania ndio, watakupiga vita, lakini shikilia hatua ya imani, sema ya kwamba lazima kiitwe Rehobothi. Bwana asifiwe. Kila mtu lazima apate Rehobothi yake. Bwana asifiwe. Manake Rehobothi ninaambia kwamba ni mahala ambapo sasa palikuwa na utulivu.
Utakapofika katika hali ambapo sasa majaribu yametulia, umeanza kuona utulivu ndani mwako, hapo lazima uelewe ya kwamba umefikia Rehobothi yako. Lakini kama bado, jua ya kwamba ungali na safari ya kusonga mbele, unayo kazi ya kuchimba zaidi. Endelea kuchimba katika maombi, endelea kuchimba katika imani, ukimwita huyu Baba, ukimwambia ya kwamba Baba, niko hapa, ninazidi kuchimba, nimepigwa vita ndio, ninakubaliana nayo, nimetusiwa ndio, lakini bado ninaendelea, nimekataliwa ndio, lakini bado ninasonga, ninazidi kuchimba kwa imani, manake ninajua ya kwamba Bwana anayo ahadi nzuri. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ana ahadi nzuri juu yako. Manake anasema kwamba ninayo mipango miema juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa ametupea ahadi nzuri tu hivyo, anasema anayo mipango mizuri juu yetu, anatuwazia mambo mazuri, ni kwa nini tusichimbe zaidi? Bwana Yesu asifiwe. So kuanzia siku ya leo, wakati mambo yako hayaendi sawa, chimba zaidi. Using'ang'ane, usipigane, usifanye chochote, chimba zaidi. Ambia shetani ya kwamba umenikujia hivi, lakini bado ninakukujia na imani. Bwana Yesu asifiwe. Tuzidi kuchimba zaidi, zidi kuchimba zaidi. Mambo hayaendi sawa, ndio, zidi kuchimba katika imani yako. Ambia Bwana, niko hapa Baba, ninachimba zaidi katika jamii yangu, ninachimba Baba, katika ndoa yangu ninachimba kwa imani, katika kazi yangu ninachimba. Wengine tuko hapa ndio, lakini kazini mambo hayaendi sawa. Wengine tuko hapa ndio, lakini tuko katika hali ya msukosuko, tunalia kila wakati. Nimekuja kuambia mtu mchana wa siku wa leo ya kwamba usife moyo, kunaye Baba. Zidi kuchimba zaidi katika imani yako. Tafakari tu ndani mwako, ambie Bwana, niko hapa, nimechimba ndiyo Bwana, lakini ninataka kuchimba tena kwa imani. Ninapomkaribisha Baba kwa madhabahu haya, akaweze kuchukulia pale anapotamka baraka juu yetu, na itakuwa ya baraka zaidi.
Praise the Lord, church. To all who are outside, just come inside.
Kwa wale wenye wako nje, tafadhali ingia ndani, ingia ndani ya kanisa.
Just enter the church. I feel the power, the Spirit of God.
Ninauhisi uwepo wa Mungu
And I would like to take the shortest time possible.
na nataka kuchukua tu muda kidogo,
And I know it shall be of great blessings.
na itakuwa ya baraka kwetu.
Pastor Sheila, she has talked about something here.
Mtumishi Shila ameongea kitu hapa ya kwamba mawimbi.
That the storm. The storm. And when we talk about the storm, it is making our life, we are not living a happy life.
Unapoongea kuhusu mawimbi, inafanya maisha yetu tuishi kwa maisha raha, inafanya hatuna amani yoyote,
The storm is making us, we don't have any peace. The storm is making the ministry when it's not moving.
inafanya huduma iendelee.
I want to pray with you today.
Ninataka niombe na mtu leo hii, kila mawimbi
In every storm in your life, every storm in your ministry, every storm in your family, every storm in whatever you do, every storm.
katika huduma yako, kila mawimbi kwa kila mawimbi katika jina la Yesu Kristo.
Rabakatalaboseka. As I said, people should not be outside. Tell them to come in the church. Asha, you can just help me to move the chairs because I know the space here. Kindly.
Naomba mshamandi mkatengeneze hizi viti.
That when he entered the boat,
Alipoingia kwenye merikebu
the Bible said that and he went asleep.
na akaanza kusinzia,
I was just imagining
nilikuwa naifikiria kwa nini alianza kulala.
why is it that he fell asleep? You know, in our life, we might be doing some things and you think Jesus is not there.
Anajua katika maisha yetu unaweza kuwa unafanya vitu na unajua ya kwamba Mungu hayupo hapo, analala,
He is just asleep. And he was waiting for somebody to wake him up.
na kumbe anangojea mtu kumwamsha.
Watching to all our following this service, I want to pray with you.
Kwa wale ambao wanatutazama, nataka kuombea na wewe yale mawimbi katika maisha yako,
That storm in your life, may you be restored back to the normal.
wacha ikarejelee kwa hali ya kawaida, wacha ikarejelee ikarejelee.
May you be restored. Be restored. When you read verse number 28 in the same chapter, are you there, somebody? Somebody. Somebody. 27, 28 kwa haraka. The storm is there.
20. Mawimbi yako.
The servant of God shall just said it very clearly.
Mtumishi wa Mungu amesema wazi, itakuja.
It shall come. Yes. Your faith.
Imani yako, imani yako ni gani?
What is your faith? How is your faith?
Imani yako iko aje?
Readers, you can read, please. Chapter number 8, verse number 27, 28. I said the same chapter that you are doing. Yes. Yes.
Luke 8:28.
Start from 27.
Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo.
Yes.
Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini.
Yes.
Alipomwona Yesu, alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, "Nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Yes. Yes. Yeah.
Nakusihi usinitese."
Hallelujah. English kwa haraka tafadhali wasomaji.
27.
Yes.
As Jesus stepped ashore, he was met by a man from the town who had demons in him. For a long time, this man has gone without clothes and would not stay at home, but spent his time in the burial caves.
Yes. Yes.
When he saw Jesus, he gave a loud cry,
Yes. He gave a loud cry.
threw himself down at his feet, and shouted, "Jesus, Son of the Most High God, what do you want with me?
Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. Yes.
I beg you, don't punish me." He said this because Jesus had ordered the evil spirit to go out of him.
Mm-hmm. Yes.
Many times he had seized him, and even though he was kept a prisoner, his hand and feet fastened with chains, he would break the chains and be driven by the demons out in the desert.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Jesus asked him, "What is your name?"
Mm-hmm.
"My name is Mob."
Yes. My name is, another version.
Mob.
What's your name? My name is, hey, wasomaji tafadhali. Read yours. Me have used English. There is something I want just to confirm here.
Kuna kitu ninataka.
Jesus was on a mission.
Yesu alikuwa kwenye huduma.
When he was with his disciples, he was on a serious mission.
Alipokuwa na wanafunzi wake, alikuwa kwa huduma.
And that's why the Bible says that when he came out of that boat, he met another person.
Na hiyo Biblia inasema alipotoka kwenye merikebu alikutana na mtu mwingine, na huyu mtu alikuwa amepakawa na mapepo.
And this person, he was demon possessed. And when he was demon possessed, when he saw Jesus, he knew he was Jesus.
Na alipokuwa amepakawa na mapepo, alipomwona Yesu alijua ya kwamba ni Yesu.
And he knew what was in Jesus.
Alikuwa anajua ni Yesu.
He knew well in Jesus.
Bwana,
Oh my God, I want to speak today that Jesus we serve, he has the power.
ninataka kuongea leo hii ya kwamba Mungu tunayemtumikia ako na nguvu, ako na mamlaka, anaweza.
He has the authority. He is able. The Bible says, and he said, Jesus, what do you want to do with me?
Biblia inasema na akasema, Yesu, unataka kufanya nini na mimi?
Jesus, what do you have with me?
Yesu, uko na nini na mimi?
Do not torment me. Do not torment me.
Usinikemee mimi.
He knew Jesus.
Alijua Yesu.
Jesus know you by your name.
Yesu tunakujua kwa jina.
Jesus know you by your name.
Mungu anakujua wewe kwa jina.
It doesn't matter what you've been going through.
Haijalishi ni nini unakipitia.
It doesn't matter. I know we have people who are following us from different countries, Pakistan, Tanzania, Uganda, everywhere.
Najua kuna watu wanatutazamia Uganda kila mahali.
I want to speak in your life.
Ninataka kuongea katika maisha yako.
I remember one time we were praying with the wife of Pastor Nadim, Dada Shabana, on the internet.
Siku moja tulikuwa tunaomba na
That is in Pakistan.
mke wa mchungaji na timu kule Pakistan.
And she gave me a WhatsApp call and she told me that woman was restored totally.
Alinipigia akasema kwamba huyo alirejeshwa kabisa.
Clap to Jesus.
You can just clap to Jesus.
Zapigia tu Kristo makofi.
I remember we stood here and I announced it here that we have one of our church member in Pakistan, and he is a pastor, but their life, they are being tormented by the devil.
Nakumbuka tulisimama hapa na nikatangaza hapa ya kwamba tunaye mshirika kule Pakistan na ni mtumishi, lakini maisha yao yeye inaweza kudhuru na huyu shetani.
And we prayed.
Na tuliomba,
They gave me a call and they said they were restored.
walinipigia akasema kwamba walirejeshwa.
This woman was paralyzed, but she's now well.
Yeye alikuwa amepooza, lakini saizi ako sawa, ako sawa.
She's now well. The Lord will see you through.
Huyu Mungu atakuonekania.
You are there and you feel like I should pray with you, just step forward.
Uko pale unatamani maombi, waweza songa mbele.
You are there and you feel like the storm is in your life and you can
Uko pale na unaona kwamba mawimbi yamezidi kwa maisha yako, songa tu hapa mbele, ni kwa ajili ya maombi.
just run forward here. I want to pray with you.
Nataka niombe pamoja nawe.
When we talk about the storm, it is not an easy task.
Tunapoongelea mawimbi, si kwamba ni kitu rahisi, si kwamba ni rahisi, sababu wakati mwingine unatafuta Kristo lakini humpati.
It is not easy. Because sometimes you are trying to seek Christ, but you are not getting him. You can do whatever you do, but without Christ, you will be nothing.
Waweza fanya chochote ufanye, lakini pasipo na Kristo wewe ni bure.
Oh my God. Just move forward.
Songa tu mbele.
You're very weak.
Huna nguvu, huna amani, unatafuta kazi, chochote ambacho cha kusumbua, hilo ndilo wimbi tuongelea.
You don't have peace. You are seeking for a job. Anything that is troubling you, that is the storm we are talking about. And I stand as an oracle that may you be restored.
Ninasimama kama mtumishi ya kwamba ukarejeshwe, ya kwamba ninatangaza urejesho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
That I speak total restoration in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nilitaka tu kuomba na.